Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu Hamid Masud Khatib Jongo, imamu mkuu wa msikiti wa Manyema, mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa. Waislamu, nimejitokeza mbele yenu kwa ajili ya kuwatangazia jambo kubwa sana, jambo adhim sana, na litafanyika katika siku kubwa sana, siku adhim sana. Mimi napenda kuiita ni Yaumul Quran. Ni siku ambayo yatafanyika mashindano ya kusoma na kuhifadhi Qurani pale kwenye uwanja wa taifa wa Benjamin Mkapa. Na jambo likiingiliwa na mie kulitangaza, mjue hilo jambo si la kawaida, jambo kubwa. Nasema kwamba tuache, yani acheni ule upuzi wetu wa kijingajinga ule wa zamani zamani ule. Hapana, tuwe watu wa kisasa, tuwe tunajielewa. Hawa vijana wameanzisha jambo hili, wanasimamia jambo hili, sisi sote tuwe pamoja nao, kwa sababu tunapata thawabu. Kitu kikubwa tunapata thawabu, na kitu kikubwa tutaingia peponi. Taasisi ya Al-Hikma ambayo ndiyo msimamizi mkuu wa jambo hili, Sheikh Nuruddin Kishki na kaka yake Sheikh Abdul Qadir ndio wanaoandaa mashindano haya, na sisi sote tuko naye bega kwa bega, popote atakapopita na sisi tutapita hapo hapo katika kumuunga mkono katika jambo hili. Ndio tunavyotakiwa Waislamu tufanye hivyo. Qur'ani
ni mtetezi, tuwahi kwa mtetezi.